Makala ya mwaka huu ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open yamepata udhamini wa shilingi milioni 65 kutoka kwa kampuni ya Absa Kenya. Pesa hizo zitatumiwa katika uandalizi wa mashindano hayo ya gofu ambayo yataandaliwa baina ya tarehe 19 na 22 mwezi huu katika uwanja wa klabu cha Karen jijini Nairobi. Absa inadhamini mashindano hayo kwa mwaka wa 15 mfululizo, huku shilingi milioni 40 zikitumiwa katika uandalizi wa mashindano hayo. Absa kadhalika itadhamini mashindano ya Beat the Pro Challenge ambapo wachezaji chipkizi wa gofu watashindana pamoja na wachezaji wa kulipwa, ambapo washindi chipkizi wakitunukiwa akaunti ya vijana iliyofadhiliwa kikamilifu yenye thamani ya shilingi 50,000. Mkurugenzi mkuu wa benki ya Absa Kenya, Abdi Mohamed Abdi, alisema benki hiyo imejitolea kabisa kutangaza Kenya ulimwenguni kote kama eneo kuu la utalii. Mashindano ya mwaka huu yamevutia wachezaji gofu 114 kutoka mataifa 25 ambao ni pamoja na wachezaji 10 wa Kenya waliobobea na mahiri na washindi watano na wawili wa awali wa Magical Kenya Open. Wachezaji hao watashindana kwenye raundi nne za kusisimua wakishindania mgao wa zawadi ya shilingi milioni 348.3.
Amount, I think 40 million will go directly to KOGL and towards the entire tournament, and the rest of it will be spent on surrounding activities, publicity, media, and many other aspects.
We are investing in talent development, in talent identification, coaching, and development throughout the country.
We are going to have all the past winners of the Kenya Open at the DP World level coming to play.